Of the players wouldn't have performed well, I think it would have turned the other way. But because of the good performance of each and every player and the communication which we had that side, I think that's made us to win the game.
Another assist from Chama Clouds that you called yourself that Chama is a master. How does that make you feel?
I don't have any comments about Chama because everyone knows him. You know, he's a good player, he's a good guy. So, and he's really helping Simba so much.
When it comes to the issue of Champions League, we see some changes in Simba squad, different play, style of play, different attitude, discipline. Tell us, how do you guys turn to that changes?
I think, you know, games, they are different. Games, they are different. So it's not the matter of changing positions or changing players. I think we have a lot of games. So maybe the coaches, they have their decisions like changing players. This one plays this game, the other one plays the other game. So I think that's the only reason.
How do you saw Diagosto?
They're a good team. They're a good team. They're a good side. I think it was just our day that we carried the day, but they're a good side.
They are coming.
What I talk about the plan toward repetition of this game.
Sorry?
Plan toward repetition of this game.
The plans? Obviously, we plan like the victory which we got. All of us, we talked to ourselves like we really have to win, and the plan came to pass. We got the victory.
Pili, you have any call for Simba supporters who will be coming to Benjamin Mkapa and their slogan as Kwa Mkapa hatoki mtu? Any comment and any call for them?
Yeah, you know, it's good when we have a lot of fans at Mkapa. You know, they really motivate us, and they should really come on Sunday so that at least we have the maximum support that we always have at home.
Wish you all the best.
Yeah, thank you so much.
Yani no missing chance kimataifa. Hii ndo Simba, unaelewa? Unavyoiona ligi kuu, unavyoiona kimataifa ni tofauti. Tumepata nafasi tulizozipata tumezitumia, unaelewa? Missing chance iliyotokea ni ile ambayo ya John Bocco nayo offside, unaelewa? Kwa hiyo hii ndo mpira, ndo tunavyotaka hivi. Kwa hiyo kutengenezwa kwa hii timu haijatengenezwa kwa miemko kama mdogo wangu Ally Kamwe anavyosema, oh sijui iwe mvua iwe jua. Jana lilikuwa jua, mbona hawajafanya kitu? Unaelewa? Mpira uchezi kimiemko, unavyotengeneza tension ya miemko hata timu, yani sikiliza. Jana nimeangalia mpira wa Yanga. Watu watasema kwa nini naizungumzia Yanga? Mimi ni Mtanzania, Yanga ni ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nina uhuru, sijabanwa na mtu, nazungumza mimi ninavyojisikia. Unaelewa? Yanga ni ya Tanzania, au sio? Yanga bwana Ally Kamwe kupitia na yule mtu wao yule nani Msukule sio anaitwa nani, wametengeneza attention kubwa sana. Unaelewa? Wametengeneza attention kwa wachezaji kwenye timu yao, wametengeneza attention kwa mashabiki. Unaelewa? Mshabiki anakata tiketi anajua kabisa mimi naenda kuchukua pointi 3 kwa Mkapa. Hiki ni kitu kibaya kwenye football, haiko hivyo. Alafu mechi za kimataifa international unacheza na nani? Al Hilal, hebu fikiria kwa akili haraka haraka tu. Yule kocha waliokuwa naye Ibenge, Ibenge ni kocha ambaye alikuwa FC Berkane msimu uliopita akachukua shirikisho, sio? Wale kule FC Berkane hawajamuacha. Wale jamaa wameweka mzigo mrefu, wamemleta pale kwa sababu ya ligi ya nani ya Sudani. Ligi ya Sudani inalipa shilingi ngapi? Sio kweli, wamemleta wanataka wakompiti kimataifa. Na hiki ndio Ibenge alichokuja kuwaonyesha hapa kwamba yeye ni kocha mkubwa, kocha namba 2 Afrika kwa ubora. Unaelewa, anakuja kuonyesha ubora wake hapa. Wao sio walikuwa wanambeba yule. Sisi tunacheza na FC Vita hapa, wanakuja wanambeba, wanamletea watu, wanafanya nini, wanafanya nini, wanatusumbua. Sasa tuliwaachia si ndugu yao, tukasema ndugu yenu huyo awabebe twende tuone. Ndio kicho kilichotokea. Yeah.
Ukiangalia mtani wako amecheza mechi ya jana na matokeo yalikuwa sare hapa. Simba leo anapata matokeo ugenini mabao 3. Ukizikompea hizi timu mbili, ukiangalia uchezaji kimataifa, unadhani Yanga anazidiwa wapi hasa na Simba?
Yanga anachozidiwa na Simba. Mimi unajua naongea kifootball, japo kuna watu wengine wanavyoangaliaga clip zangu hawajui mpira, ndio maana wengine wanatukana tukana sana. Mimi naongea kifootball. Yanga anachozidiwa na Simba ni kitu kidogo sana. Uongozi wa mpira. Unaelewa? Simba tumehaso kupata hiki kitu tunachokipata leo. Sawa? Tuna uongozi bora wa mpira, tuna uongozi unaofuatilia. Simba, hebu angalia. Simba wanatoka hapa wanaenda kucheza na hawa nani? Na hawa nani? Hawa nani? Nani Agosto, sio Agosto. Tunaenda kucheza nao. Timu iko calm. Yaani timu haina pressure. Wachezaji wanaingia uwanjani wanafanya mazoezi hawana pressure. Unaelewa? Muda wa mechi wachezaji hawana pressure. Unaelewa? Hiki ndio kinachotakiwa. Yanga bado ana dhamira zile za nyuma kwamba unapocheza na adui yako nyumbani, yani unapocheza na yule mpinzani wako, kwanza umtengenezee pressure. Unaelewa? Umtengenezee pressure kwanza, pili uanze kumsumbua, yani umpe ule usumbufu fulani. Unaelewa? Mpira huo sasa hivi umeshatoka. Simba tulishajifunza huko. Cha kwanza wajifunze hicho. Adui yako muone rafiki. Dakika 90 ndo ziongee uwanjani, mtengeneze uadui wa dakika 90. Nje ya pichi nini ni marafiki. Yani mtengeneze urafiki, fanye fanye. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu unashindwa kuvipata kwa mpinzani wako, anaweza akakufundisha kwa sababu wewe unajiona unajua. Unaelewa? Yanga wanajiona wanajua na kati wanaungua najua hawajui chochote.
Unaelewa? Huu ndio ukweli. Hapo ndo wanapozidiwa na Simba. Simba sisi wapinzani wetu tunawafanya marafiki. Simba ndo timu ambayo sasa hivi Kafu, au sio, inatujua na haitujui hivi hivi. Tumepata bahati ya kwenda Kafu. Tuna watu ambao wanaotuongoza wako Kafu. Unaelewa? Kwenye bodi ya Kafu ya maamuzi Simba ina watu watatu ambao Yanga hiyo kitu hawana. Na hiki kitu sisi tumefanya hivi kwa muda mrefu. Unaelewa? Nafasi sasa hivi hii Afrika Mashariki na Kati, Simba ndo timu ambayo Kafu kule ndo kwanza. Yaani kwa mara ya kwanza wanaanza kuiangalia Simba. Yaani wakianza kupanga nini nini, unaelewa, wanaanza kuiangalia Simba. Unaelewa? Kwa sababu gani? Simba inafanya vizuri. Unaona inafanya vizuri. Hebu fikiria wewe Kafu, leo Simba anaenda kucheza ugenini, uwanja mgumu, anapata matokeo ya goli 3. Yanga anacheza nyumbani, uwanja wa kwake, kila kitu, mgeni kafika kwake, hoteli za kwake, vitanda vya kwake, usafiri, kila kitu. Analuzi hapa, anashindwa kupata matokeo. Sasa hivi unavyofikiria wewe, Kafu atamwangalia Simba, atamwangalia Yanga? Kwamba wewe ni loser, hauna cha kufanya, atamwangalia yule ambaye anayepata pointi za ushindi. Huu ndio ukweli mpira ulivyo, unaelewa? Lakini wenzetu wanacheza zaidi mpira wa hamasa, wanafikiri kuhamasishana, kutoa tiketi za bure, si kufanya nini, kufanya nini, kuja kushinda, kutoa moshi uwanjani kuja kushinda. No, tengeneza wanasema tengeneza muongozo wa mpira mzuri. Tengeneza muongozo wa mpira mzuri, kaa na watu wa mpira wazuri. Unaelewa? Wamempata juzi CEO wa mpira. Kwa hiyo wakae wafuatilie mpira unataka nini. Mpira hautaki hamasa, mpira hautaki matusi. Nimwambie mdogo wangu Ally Kamwe, nilitegemea sana yeye alivyokuwa afisa habari wa Yanga, angeacha haya mambo ya kejeli, angeangalia mpira unataka nini. Mpira wa sasa hivi hautaki wahamasishe watu, angalia alivyotukanwa mitandaoni, unaelewa? Yaani kwa picha moja tu angalie mashabiki walivyomtukana kwa kile ambacho alichokihamasisha yeye ni ujinga. Huwezi kumlisha mtu mzima na familia yake, anaenda kutafuta ugali na kuwalisha watoto wake, umwambie njoeni kwa Mkapa, iliyo jua liwe mvua lazima tushinde. Unaelewa? Anakuja kwa Mkapa hapa hapati matokeo. Wachezaji wanacheza utumbo, unaelewa? Hakuna cha mtu mtembea funguo, hakuna cha nani. Nimeona mpaka watu wanamtukana Bernard Morrison. Morrison kafanya nini? Ndio mchezaji namba 1 kwenye mechi ya jana ameonekana. Yaani jana Morrison unamweka man of the match. Unaelewa? Lakini wao wanamtukana. Unamtukana vipi sasa? Unaelewa?
Sema utashinda kama ngoma.
Kwa sababu unasema kila siku mashabiki wa Yanga hawajui mpira na hawatokaa wajue mpira kamwe mpaka nchi inaingia kabini. Hawatokaa wajue mpira kwa sababu hawataki kuambiwa ukweli. Ukweli ni kwamba wana viongozi wao pale, viongozi wale hawajui mpira, mashabiki hawajui mpira, unaelewa? Sasa wewe utajua nini? Utajua nini? Hujui mpira. Watu wanataka kufundisha mpira bado unajiona unajua mpira. Unajua nini? Mpira unachezwa dakika 90 uwanjani, unaelewa? Wanamchukua Msukule kutoka kwetu, wanajua atakuja kuwapa ushindi wa Kafu. Iko wapi? Unaelewa? Mnafanya vitu vya ujinga. Tulieni, hii nchi sasa hivi inahitaji watu wenye weledi zaidi. Ally Kamwe ni mdogo wangu, au sio? Nilimwambia na nilimtumia message, nenda kaonyeshe mpira, yani kausemee mpira, zungumza ile falsafa ya mpira uliokuwa unazungumza, unaelewa? Tuone zile unaosema nini, alikuwa anaandika nini ile namba 10 sio ya nini nini zile. Tuone zile, waeleweshe wana Yanga. Jamani, ili tushinde kuna vitu hivi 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 tunatakiwa. Usiwaambie watu njoeni, chukueni tiketi za bure, njoeni uwanjani, tunashinda, liwe jua liwe mvua. We nani? Umecheza wapi mpira Ally Kamwe? Umecheza wapi mpira? Namjua Ally Kamwe vizuri. Kacheza mpira kaishia Chandimu, hajafika kokote. Kwa nini unawadanganya watu? Unaelewa? Dakika 90 watu wanaume wanacheza mpira wa jasho na damu uwanjani. Wewe umekaa jukwani unapiga selfie, unaomba selfie na mzee Dalali. Unaelewa? Utakuja kushinda wapi? Yaani mzee Dalali amekuja kuwasupport Yanga kwa Kendo role model. Mzee Dalali unaomba naye selfie. Alafu unataka matokeo ushinde dakika 90 ndani ya pitch.
Kiongozi wa Simba huyo.
Ni uongo, sio kweli. Unaelewa? Tulia, fuatilia mpira unasemaje. Uzuri sasa hivi mpira unaweza kufuatilia hata YouTube kwenye mitandao.
Kwa hiyo Nyami, ukiangalia wachezaji wa Yanga wale, wazungumzia wachezaji wa Yanga wa compare na wachezaji wa Simba, ukiangalia hawa kimataifa, Yanga wanasema wana wachezaji bora zaidi kuliko Simba. Ukiangalia hivi vikosi viwili hivi.
FC Vita, TP Mazembe ndo timu pinzani. Sawa eh? Kwa kwetu, kwa ligi yetu hapa. Ligi bora sana ya Kongo kuliko ligi yetu ya hapa. Sawa? Fikiria kwa akili zako, Yanga wana wachezaji wengi wamewatoa Kongo FC Vita. Hivi FC Vita yule pale yule na Yanga nani bora? Nani mwenye bajeti nzuri ya pesa? Yaani umtoe mchezaji FC Vita aje acheze Yanga afu unataka huyu mchezaji aende akachukue ubingwa wa klabu bingwa Afrika. Ni uongo, hizi ndoto unaota. Unaelewa? Kisinda, sikiliza nikwambie, unajua kuna watu wanajichekesha, wanajitekenya wenyewe wanajichekesha. Kisinda ni mchezaji mzuri, mzuri wapi? Mzuri wapi Kisinda? Kati ya mchezaji wa Yanga mbovu ni Kisinda. Huu ni ukweli mimi nakwambia. Kisinda anachukua mpira anakokota mara mbili, mpira umetoka long ball ya kukokota. Kisinda ndo anaongoza. Morrison anakokota mpira na uweka hapa. Yupi mzuri? Toka alivyoingia ile mechi ya jana akafanya nini? Unakokota mpira mpaka unatoka nje. Nini? Mchezaji gani anacheza hivyo? Unaelewa? Spidi kubwa haina mantiki yoyote. Spidi kubwa mpira ukae mguuni.
Spidi kubwa mpira huko long ball. Unafanya nini? Anapoteza mpira. Ana mchezaji Aziz Ki. Aziz Ki anahitaji, yani Aziz Ki kapotea. Unaelewa? Kwa sababu Aziz Ki alihitaji aje Simba kwenye timu ambayo ina mafanikio.